Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Mifupa ya MOI inakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa damu, hali inayosababisha wakati mwingine huduma kuonekana zinachelewa. Mahitaji ya taasisi hiyo kwa siku ni uniti 70, lakini kiwango anachofanikiwa kupata ni kati ya uniti 40 hadi 50. Mkuu wa kitengo cha huduma za maabara MOI, Mbuta Jackson, amesema kiwango hicho cha damu ambacho kinapatikana katika taasisi hiyo hakikidhi mahitaji kufuatia kupungua kwa watu wanaojitolea. Mbuta amesema hayo wakati wafanyakazi wa mfuko wa asasi za kiraia FCS na vijana walio chini ya ufadhili wa mfuko huo walipokwenda kuchangia damu kama sehemu ya maadhimisho ya Jumanne ya kujitolea.
Wagonjwa wengi ambao wanapokea wanahitaji damu hapa kwetu ni wagonjwa wa dharura kama nilivyozungumza hapo awali. Na kwa kifupi tunategemea kuna ndugu wanakuwa na wagonjwa hapa kwetu, wale wana mgonjwa wao, kwa hiyo wanakuja wanachangia damu. Lakini kwa kifupi sasa hivi hao wamepungua sana sana. Mahitaji yetu kama uniti 70 kwa siku. Yaani mfano kwa mwezi tukiwa tuna uhakika kupata uniti 70 salama za damu, kwa shughuli zetu zinakuwa zinaendelea. Lakini mpaka sasa hivi tukijitahidi sana uniti 50.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa FCS Francis Kiwanga amesema taasisi hiyo inatambua umuhimu wa damu, ndio sababu imetumia maadhimisho ya Jumanne ya kujitolea kuhamasisha watu kuchangia damu.
Foundation for Civil Society, mwezi huu wa 11 unakuwa ni mwezi wa kuhamasisha watu kurudisha kwenye jamii au kutoa kwenye jamii. Na sisi kwa wiki hii itakuwa ni wiki ya mazoezi mawili makubwa. Moja, tumehamasisha Watanzania walioko Dar es Salaam zaidi kufika hapa hospitali ya Taifa Muhimbili leo na siku zingine katika wiki hii kuja kuchangia damu.
Naye Gloria Wangeleja akiwa ni mmoja wa watu waliojitokeza katika kuchangia damu ameeleza kilichomsukuma kuchangia damu.
Yeah, nimeamua kutoa damu kwa sababu I believe kuna watu wengi sana wanahitaji damu, wengi sana, kuanzia watoto mpaka watu wazima mpaka wazazi, kila mtu anahitaji damu. So kama Mungu amekujalia uhai, kwa nini usishare na mtu mwingine?
Katika hali isiyo ya kawaida, mwanamume mmoja alishindwa kuficha hisia zake na kuonyesha simanzi kubwa baada ya kuambiwa kuwa hawezi kuchangia damu. Shabani Shekigenda ambaye ni mlemavu wa macho alisikika akilalama kushindwa kutimiza dhamira yake ya kuchangia damu.
Sio sikati tamaa, inawezekana kuna matatizo, unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mweza, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wachangiaji sugu.
MOI ni wapi? Akafika mpaka sehemu ya tukio. Lakini bahati mbaya kidogo damu yake imeshuka chini kidogo, sasa sije akazungumza kidogo tu, yani ni 11. Kwa hiyo atushauri atolewe kwa sababu yeye inaweza ikawa sio shida kwake, lakini ukimtoa maana yake unampunguzia damu. Damu yake iko katika bonda hiyo.